Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amerejea katika bwawa la Nanja lililopo wilayani Monduli mkoani Arusha kukagua maelekezo aliyotoa kwa siku ya jana kuhusu ukarabati wa bwawa hilo la Nanja ambalo limepata athari ya kingo zake kupasuka kutokana na kiwango cha maji kuwa kingi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Hawa watu wa leveling leo wanafanya na wanamaliza, isije ikatokea sababu kwamba kifaa fulani hakipo. Jana tumesema kama kuna mtaalamu yoyote wizara yetu pana, wafike. Vifaa tunavyo. Kifaa kinachoonekana hapa kinatakiwa kitumike, kitoke kije hapa. Udharura maana yake ni jambo kulifanya kwa haraka. So tunafanya, anasema kuna kifaa fulani, situkubali. Kwa hiyo vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kukarabati ili jambo la dharura vyote vifike hapa na kazi ifanyike, na wataalamu ambao wapo hapa wasitoke.
Akiwa katika eneo hilo, Mheshimiwa Aweso ameeleza kwamba ameidhinisha kiasi cha fedha milioni 358 ambazo zimetolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukarabati wa kingo za bwawa hilo.
Tunaelekeza wataalamu wote wa mabwawa ambao wamesomea taaluma ya ujenzi wa mabwawa wao wamefika. Vitendea kazi vije, vifaa vimefika na vitendea kazi vipo, magari, maskaveta yamefika na timu imeundwa, kwa maana watu wa RUWASA mtaungana na wenzetu hawa wa wizara, kwa maana wataalamu wa mabwawa, na nashukuru umeenda mbali, umeshaunda timu ipo hapa. Lakini pamoja na uundaji wa timu na vifaa, lakini bila uwepo wa fedha, maanake kazi inaweza isiende. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameshatupa milioni 358 kazi ianze. Kwa hiyo hamna kisingizio. Wataalamu ambao mmepewa hii kazi, hili ni jambo la dharura, lazima tuone udharura wake. Nafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo tunakamilisha kwa mapema. Lazima vifaa ambavyo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliomba na ametununulia, vitumike na wanananja wanufaike na kazi kubwa ambayo ameifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. La msingi ambalo nalisisitiza hapa, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha mtakwama. Pamoja na taaluma ambazo mlizokuwa nazo, pamoja na engineering ambazo mlizokuwa nazo, lazima wananchi wa Nanja mwashirikishe. Lazima viongozi wa Nanja mwashirikishe, mtafanikiwa. Watawapa tu mawazo. Kuna mambo ambayo yanaweza kahitajika, mjui mtapata wapi, lakini hawa watawaeleza. Na hata kama kuna vijana ambao wanaona mnaweza mkawatumia kwa sababu zipo kazi ambazo wanaweza wakafanya, wafanye.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Juma Aweso ametembelea kijiji cha Repruko kilichopo wilayani Monduli na kujionea kazi ya ukarabati wa moja kati ya mabwawa yaliyopo katika eneo hilo.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Lepruko na wana Monduli, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Nataka niwaambie wana Lepruko na wana Monduli, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, tumtumie kwa maslahi na maendeleo ya taifa letu. Tumuombee rais wetu, tumpe ushirikiano mkubwa. Kazi ambayo ameifanya katika kipindi hiki cha miaka mitatu ni kazi ambayo ilitakiwa ifanywe kwa zaidi ya miaka 15. Tunamwombea na nataka niwaambie, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, hatutokuwa kikwazo kwa wana Monduli na Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini hapa kuna funzo tumelipata kwa watendaji wetu na hata sisi viongozi. Jamii ama wananchi wakitatuliwa changamoto zao ama kero zao, jamii hiyo hufurahi. Leo tumekuja hapa, wana Lepruko mmefurahi, naona kabisa hawa wamefurahi. Wamefurahi kwa sababu tumetatua kero zao. Niwaombe sana watendaji na sisi viongozi katika wizara yetu ya maji, Tusizoee shida za wananchi. Manake hapa tungekuja wangesema wana changamoto ya maji, tukasema tukaona kawaida, manake tungekuwa na kero tu. Niwaombe sana sana sana, twendeni tukatatue kero za wananchi. Leo tunaona wanaREPRUCO wamefurahi, tuwapigie makofi mengi sana wanaREPRUCO.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.